Habari za muda huu mtazamaji wa Aggrey Media, karibu sana uweze kujipatia habari kutoka nje na mpaka Tanzania, ikiwa ni michezo, burudani, bila kusahau pande zima za siasa. Basi hapa tunapita nazo kama kodi namba moja kuweza kukujuza wewe mtazamaji wetu ambaye umekaa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho, ili kuweza kupata habari ambayo inaruka kila siku muda wote ule na saa yoyote. Basi sisi tukipata habari tu basi tunakujuza bila kede bila yana yoyote. Lakini leo hii on to the next one kuna entertainment, basi na story kubwa ambayo inamhusu Wema Sepetu. Wema Sepetu bwana, siku za hivi nyuma aliweza kusema bwana anajihisi kukata tamaa ya maisha, anajihisi kuweza kukata tamaa ya maisha. Lakini baadaye tumeweza kupata taarifa kuhusiana na rafiki yake Aunty Ezekiel, naye pia ameweza kwa ujibu watu anasema yeye amini hadi leo hii kama Wema Sepetu ana uwezo wa kupata mtoto. Kwa hiyo anaamini ipo siku anaweza kupata mtoto. Basi kiundani zaidi basi waendelea kusubscribe na like, comment YouTube yako pendwa ili kuweza kuwa mtu wa kwanza, lakini pia kuweza kukujuza kiundani zaidi nini ambacho kimepelekea hadi Aunty Ezekiel kuweza kutujibu kwa namna hiyo. On to the next one, basi tunatua tasnia ya Bongo Movie na ambapo hapo tunakutana na bidada wawili ambao wamefanya vyema sana, wakiendelea kufanya vyema sana kwenye tasnia ya Bongo Movie. Hapa tunazungumzia Aunty Ezekiel, lakini pia bila kusahau Wema Sepetu. Hao ni washikaji wa muda mrefu sana toka enzi hizo ambazo marehemu Kanumba akiwa hai, basi wao pia walikuwa wakifanya vyema kweli kweli, lakini kwenye tasnia ya Bongo Movie. Lakini kitu ambacho kinamuumiza Wema Sepetu kwa muda mrefu sana hadi hivi sasa ni swala zima ya kuweza kupata mtoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamkatishana sana tamaa ya maisha. Hata siku za hivi juzi aliweza kusema bwana yeye kwa saizi afikirii tena kuweza kupata mtoto kwa sababu ameweza kumtafuta kwa muda mrefu, lakini pia ameona imeshindikana. Kwa hiyo kama akipotokea mtu ambaye anampenda basi ampende na mapungufu yake, kwa sababu kwenye upendo ukiwa umpenda mtu inabidi upende na mapungufu yake. Kwa hiyo mapungufu yake kubwa ni kuweza kupata mtoto, na sio kama ni tasa, ila sio tasa, lakini yeye hawezi kupata mtoto kwa sababu yeye ameshakata tamaa, amezunguka karibu dunia kote, lakini ameenda nchi ambazo zinaweza kumpa msaada, lakini imeshindikana. Kupitia kwa rafiki yake mkubwa Aunty Ezekiel, naye pia ameweza kusema kuwa bana rafiki yake sio tasa, na yeye aamini kwamba muda wa kupata mtoto Wema Sepetu umekwisha. Yeye anaamini ipo siku Mwenyezi Mungu akimjalia basi naye anapata mtoto, kwa sababu anaamini rafiki yake anatumia wakati mkubwa sana kuweza kutafuta mtoto, lakini pia ameshindikana. Lakini yeye anaamini Aunty Ezekiel kwamba Wema Sepetu sio tasa, na kama angekuwa tasa basi ingejulikana, ila kinachopelekea ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu haijakaa sawa. Ikaa sawa basi Wema Sepetu anapata ujauzito, lakini pia anaweza kupata mtoto. Lakini kupitia kwa Wema Sepetu yeye ameshakata tamaa, ameona maisha yenyewe ni magumu, bora tu aendelee na mitikasi yake mingine. Kama akitokea mtu akumuoa au kuishi naye, kama saizi anaishi na Whozu, basi ampende na madhaifu yake, kwa sababu yeye udhaifu wake ni kutoweza kupata mtoto. Kwa hiyo ikitokea mtu anampenda anamjali, basi ampende na yale madhaifu yake abebe kama ni changamoto katika maisha. Lakini kwa sasa yeye anaangalia tu mitikasi yake ya Bongo Movie, lakini pia biashara zake zingine za mitindo, ili maisha mengine yaendelee. Lakini Aunty Ezekiel jana alikuwa anahojiwa katika kituo kimoja cha media moja ya hapa nchini, lakini yeye ameweza kusema mbele za, anasema yeye haamini kama Wema Sepetu ni tasa, kwa sababu kama ni tasa tungetambua, lakini yeye anaamini ipo siku Wema Sepetu atapata mtoto, kwa sababu ni mtu ambaye anajitahidi sana kuhangaika kila sehemu ili kuweza kupata mtoto, lakini hajapata. Lakini yeye anaamini ipo siku atapata mtoto, lakini pia anaamini bwana hatuwezi kufa mpaka Wema hawezi kupata mtoto. Kwa hiyo unaweza kuona ni kauli ambazo ngumu kweli kweli kusema kwa mwanadamu kwamba kwa mwanadamu mwenzako bwana wewe huwezi kufa mpaka Wema Sepetu aweze kupata mtoto. Je, tusubiri tuone. Aunty Ezekiel kuna njia ameweza kuiona ya Wema Sepetu ya kuweza kumsaidia Wema Sepetu kuweza kupata mtoto, au anaona kuna namna ya kuweza kufanya kwa Wema Sepetu ili kuweza kupata mtoto, kwa sababu watu ambao wameweza kutoka nao kimahusiano kiwataja hivi sasa ni watu ambao wameweza kuachana na Wema Sepetu kwa sababu ya kutokupata mtoto. Ukimwongelea mtu kama mtu mzima Steven Kanumba kabla hajafariki alikuwa naye kwenye mahusiano, lakini pia Diamond Platnumz amepita pale, ukimwongelea mtu Idris Sultani, lakini sasa hizi ipo kwa Whozu Kwa unaweza kuona namna moja ama nyingine ni watu ambao wanahitaji sana kumzalisha Wema Sepetu, lakini pia Wema mwenyewe anahitaji kuzaa na hao watu, lakini mambo yanashindikana. Kuna wakati ilisemekana amepata mimba, lakini mwisho wa siku mimba ilidondoka. Kwa hiyo unaweza kuona ni mambo ambayo yanakutana nayo ya dunia na ambayo yanamwandama bidada wetu Wema Sepetu, Miss Tanzania 2006, lakini pia akifanya vizuri kwenye tasnia ya Bongo Movie, kwenye swala mzima la burudani la kuburudisha watu. Kwa hiyo tuendelee kumwambia bidada wetu aweze kupata mtoto, kwa sababu maisha bwana, ukiwa mtu mzima bila kupata mtoto ni inakuwa changamoto kweli kweli.